Point ni zaidi ya habari.
Ni asubuhi nyingine tena ya Jumatano ya tarehe 27 Julai 2022. Karibu tena asubuhi hii katika dondoo za magazeti, ambapo hapa utapata kujua mengi yaliyoandikwa katika vichwa vya habari katika magazeti ya leo, kurasa za mbele na zile za nyuma ambazo magazeti ambayo yameweza kufikia hapa kwa siku ya leo. Tafadhali kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Mimi naitwa Mbonea Daniel, lakini niko hapa kwa udhamini mzuri kabisa wa Faidika Microfinance, lakini pia Radiant Limited ambao wao wananipatia mimi nafasi ya kuweza kukupitisha katika dondoo za magazeti asubuhi hii. Kwa kwanza tuangalie gazeti la Raia Mwema ambalo lenyewe limeandika maswahiba wa JPM wanyukana. Ni habari ambayo utaiona hapo. Ni mbunge wa sasa na wa zamani wa Misungwi anunua magazeti yote yaliyomwandika atukana. Haya, utaikuta habari hiyo katika gazeti hili la Raia Mwema. Lakini ajali ya ua 13 wakubwa wawili. Haya ni ile iliyotokea Mtwara, Samia awalilia. Haya, habari nyingine ni inasema Kinana ashangaa Zimwi kukopa milioni 600, lakini Majaliwa atia mguu, ahidi kusimamia madai ya madereva, haki za waajiri, madai matibabu, mikataba, mafao na mishahara benki. Haya, na utazikuta habari hizo katika gazeti la Raia Mwema asubuhi ya leo. Katika gazeti la Nipashe lenyewe limeandika msiba, ajali ya ua 13, wamo wanafunzi 9, Samia atuma salamu za rambirambi. Haya, utakuta habari hii katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Wamiliki wa mabasi wawekwa kikangoni, serikali tukta ngoma mbichi, nyongeza mishahara. Utaikuta habari hii katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangalie gazeti la Majira ambalo lenyewe limeandika polisi waanika chanzo vifo 9 vya wanafunzi. Utaikuta hapo katika gazeti la Majira. Lakini ufumbuzi bandari ya Dar huu hapa, utasoma hapo na kujua kwa kina katika ukurasa ule wa 4 wa gazeti la Majira. Kinana anusa harufu ya ufisadi, atoa maelekezo. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Majira. Serikali, vyama vya wafanyakazi wateta nyongeza ya mishahara. Habari hiyo pia utaikuta katika gazeti hili la Nipashe, gazeti la Majira ukurasa ule wa 4. Tukiachana na gazeti la Majira, tuangalie gazeti la Uhuru ambalo lenyewe limeandika nyuma ya pazia ajali iliyoua wanafunzi. Utasoma hapo. Majaliwa awapa neno madereva wa malori, ni habari ambayo pia imeandikwa katika gazeti hili la Uhuru. Kinana apiga stop upimaji ardhi Kazima. Utasoma pia hapo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika bye bye dad, bye mom, ni habari ambayo utaikuta hapo. Mzazi asimulia alivyoagana na mwanawe muda mfupi kabla ya kifo. Vifo vyafikia wanafunzi 13. Haya ni habari hii ambayo inaelezea ajali iliyotokea kule Mtwara ya ile basi ya aina ya Hiace ambayo ilikuwa imebeba wanafunzi na kupata ajali katika siku ile ya jana. Utasoma hapo kwa kina na kujua kilichoandikwa kwa undani zaidi. Lakini IGP Wambura anasubiriwa na mafaili ya Balozi Sirro. Utasoma pia hapo katika ukurasa wa 13 wa gazeti hili la Mwananchi. Kinana azinyoshea kidole taasisi zinazoishi kwa tozo. Utaikuta hapo pia habari hiyo. Lakini tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangalie gazeti la Jamvi la Habari ambalo lenyewe limeandika bilioni 326 kufikisha maji ya Mtera Dodoma. Ni habari hiyo utaikuta hapo. Lakini Samia aagiza ujenzi mnara wa mashujaa wenye hadhi katika jiji lile ama makao makuu ya nchi pale Dodoma. Utasoma hapo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini katika gazeti la Tanzania Leo lenyewe limeandika ajali gari la shule yaua wanafunzi 13, sakata utata wa mshahara TUCTA waomba muda. Haya, tuiona hapo pia. Kinana, wafanyabiashara wadogo mkoani Rukwa wasitozwe kodi nyingi. Haya, habari hiyo pia utaikuta katika gazeti hili la Tanzania Leo. Katika gazeti la Mwanasport tukiangazia habari za michezo hii leo, lenyewe limeandika mambo kama mbele. Utasoma hapo kwa kina kujua nini ambacho kimeandikwa hapo. Nabi Yanga hii ina watu. Haya, habari hiyo utaisoma hapo. Lakini Zoran atamba Tunaanza upya. Utasoma pia hapo katika gazeti la Mwanaspoti. Mdau apata shavu jipya, utasoma hapo. Serengeti kuanza na Japan. Haya, utasoma pia hapo katika gazeti la Mwanaspoti. Tukiachana na Mwanaspoti, tuangalie Raia Mwema katika michezo lenye limeandika nini kimewakuta makocha wazawa ligi kuu bara msimu ujao kuendelea kuwa wachache zaidi. Utasoma pia hapo katika gazeti la Raia Mwema habari hiyo katika habari za michezo. Tukiangalia gazeti la Nipashe kwenye habari za michezo lenye limeandika Simba Sport Club karata ya tatu Misri leo. Utasoma hapo pia. Lakini mkataba wa Nabi Yanga upo yajifua dakika 300. Haya, tusoma pia hapo katika gazeti la Nipashe habari hizo za michezo. Mpaka hapo mimi nafikia tamati asubuhi hii. Nikuombe tu ya kwamba usisahau ku-comment, ku-like, lakini kusubscribe channel yetu ya YouTube kama nPoint ili uweze kupata habari mbalimbali na taarifa ambazo tunaziweka hapo. Mimi naitwa Mbonea Daniel, nikutakie asubuhi njema.